Wapendwa taifa la Mungu, hamjamboni. Ningependa tulizungumzie suala linalohusu Juma Kuu. Na kwanza ningependa tuanze kwa Jumapili ya Matawi ya kifo chake Bwana. Siku hii inajulikana pia kama lango la Juma Kuu, kwani kwanza kabisa ni kumbukumbu kuu ya kuingia kwa Bwana wetu kwa heshima mjini Yerusalemu wakati alikuwa karibu kuteseka na kufa. Hakupatwa na chuki ya mwanadamu, ila badala yake alikwenda kwa hiari yake mwenyewe kufa kwa uhuru wake wa kifalme. Kifo chake kilikuwa kimeamriwa na Mwenyezi Mungu kama fidia kwa ukombozi wa mwanadamu. Kuingia kwa sherehe hii kulikuwa ni mwendo wake wa harusi, kwani aliendelea kusaini damu, upendo wa bwana harusi kwetu sisi sote. Pili, Jumapili ya Matawi ni karamu kwa heshima ya Kristo Mfalme. Inaashiria mara ya kwanza wakati wa maisha yake duniani ambapo aliwaruhusu watu kumwabudu kwa heshima ya kifalme. Kwa mtindo wa kifalme aliingia mji wa mfalme mkuu. Ufalme wake ulikuwa sababu kuu ya kuhukumiwa kufa kwake. Kwa hivyo alikuwa shahidi wa cheo chake cha kifalme. Kote ulimwenguni siku hii kanisa linampa Yesu heshima ya kifalme. Linaweka matawi ya mizeituni mikononi mwetu, ishara ya uaminifu wetu kwake na utayari wetu wa kumwabudu. Jumapili hii ya Matawi ni ishara ya uaminifu wetu kwake na utayari wetu wa kumwabudu, kwani Jumapili hii inatuleta uso kwa uso na mateso, kwani inatutambulisha na mateso takatifu ya Kristo na kutuandaa kwa kifo chake kule Kalvari. Tunapaswa kubeba mzigo wa Bwana wetu, kazi ambayo inawezekana tu ikiwa sisi wenyewe tuko tayari kuwa askari na mashahidi. Liturujia hii kwa hivyo ni ya kusisimua kabisa. Kristo yuko kati yetu na kwa matendo yetu tunajitangaza wenyewe kuwa wanafunzi wake. Tunamfuata kutoka mlima wa Mizeituni kupitia baraka ya matawi kando ya barabara kutoka Mizeituni hadi lango la mji wa Yerusalemu kupitia msafara wa matawi, na hatimaye ndani ya mji mtakatifu wenyewe katika simulizi la mateso na dhabihu ya misa. Katika matendo na vitu vinavyofaa kwa liturujia hii, kanisa linaonyesha ishara tajiri moja inayostahili tahadhari maalum. Msafara wa kuingia wa heshima, kwa mfano, ni zaidi ya kumbukumbu tu, kwani tunamsindikiza Kristo hapa na kwa wakati huu. Hii ni kweli kwa sababu Kristo yupo kwanza kwa njia tatu. Kwanza, kama ishara tu kwenye msalaba unaoongoza msafara. Pili, yuko pale kupitia mwakilishi wake, yaani kuhani. Na tatu, katika sisi sote kama jamii ya Kristo ambao tumekusanywa na kuunganishwa kwa jina lake kwa njia ya ubatizo. Sisi ndiyo kanisa wa mahali hapa na sasa, na Kristo kulingana na ahadi yake yupo kati yetu sisi. Msafara huu wa heshima pia unatazama siku za usoni. Kristo katika kazi yake ya ukombozi alienda kutoka ulimwengu huu kwenda mbinguni, ambayo inaitwa Yerusalemu mpya. Ikiwa kanisa letu linasimama kwa Yerusalemu ya dunia nzima na hata ya kale, linasimama pia kuwa Yerusalemu mpya ya mbinguni. Kristo atakaporudi tena mwishoni mwa ulimwengu, ataongoza miili yetu iliyofufuliwa kisha ikajiunga na roho zao mbinguni. Zaidi ya hiyo, tunapoingia sasa na mwakilishi wa Kristo kuhani, tunapaswa kufikiria siku ambayo tunatumai kuingia mbinguni pamoja na Kristo ambaye ni mfalme wetu. Msafara wetu ni aina ya kujaribu mavazi kama unavyopendezwa ama unavyotaka, kwa njia ya ishara ya Pasaka yetu ya mwisho, siku ya Kiama. Liturujia ya Jumapili ya Matawi imepangwa ili kuunganisha katika tamthilia takatifu vipimo tajiri vya kihistoria na kiroho vya kuingia kwa Bwana wetu Yerusalemu na mateso na kifo chake.
Kimsingi, sehemu tatu zinaunda liturujia hii. Kwanza, kumbukumbu ya kuingia kwa Bwana Yerusalemu akiwa amevaa mavazi meupe, ishara ya damu ya Kristo itakayomwagika kwa ajili yetu msalabani. Kuhani anawasalimu watu na kubariki matawi ambayo rangi yake ya kijani inaashiria ushindi wa uzima. Kisha Injili ya kuingia kihistoria ya Yesu katika mji mtakatifu inatangazwa, na kisha msafara unajipanga na wahudumu ukifuatwa na makundi ya watu wa kawaida ambao kama watoto wa siku hiyo, yaani Peuli Habriolum, wanatikisa matawi yao kwa sifa ya Masihi wao na mfalme. Mwendo kama huo wa waaminifu unamaanisha uzoefu wa Bwana wetu, yaani sisi pia tumeitwa kusonga mbele hata kuelekea fumbo la Pasaka ya kifo na ufufuko. Pili, tunayo liturujia ya neno. Bila kusoma sala za toba, anayesherekea anawaalika wote kusali. Kisha wote wanakaa kusikiliza maneno ya nabii Isaya, yaani kutoka kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4 hadi wa 7, na sauti yenye kusikitisha ya Zaburi kutoka Zaburi 21: Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Somo ya pili kutoka kwa waraka Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 6 hadi 11 inasisitiza ushindi wa kifo cha Kristo ukikamilika kwa maneno haya, Yesu Kristo ni Bwana. Kisha inafuata kusoma kwa mateso. Kwa mzunguko wa kusoma hii kila mwaka, mtu anasikia habari sawa lakini tofauti kidogo za mateso na kifo cha Bwana wetu. Yaani katika mzunguko A wa kanisa kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 26 mstari wa 14 hadi 27. Katika mzunguko B wa kanisa kutoka kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi 15. Katika mzunguko cha wa kanisa kutoka kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 14 hadi 23. Kisha tunapokamilisha liturujia hii ni kwa njia ya liturujia ya Ekaristi Takatifu. Misa inaendelea kama kawaida, ikielekezwa umakini kwa mateso na kifo cha Bwana wetu ambacho kimeharibu dhambi na kutupa tumaini la uzima wa milele. Kupitia tendo hili kamili la dhabihu tumepata upendo na huruma za Mungu. Kifo cha Bwana kinatupa tumaini na kuimarisha imani yetu, na kwa sababu ya imani yetu kwake ambaye ameshinda kifo, kifo chake mwenyewe, ahadi ya kufufuka hutolewa kwetu. Pili, tuzungumzie jioni ya Tenebrae. Ibada ya jioni ya Tenebrae inategemea mapokeo ya Kiroma ya kukesha usiku kucha. Kisha tunafuata katika msururu wa ibada zetu na tunazungumzia Tenebrae. Ibada ya jioni ya Tenebrae inategemea mapokeo ya Kiroma ya kukesha usiku kucha, hasa kabla ya Jumapili, sherehe na sikukuu. Baadhi ya mapokeo ya kitawa hasa ya Kibenediktini hukesha kila usiku. Kukesha huku kunajumuisha sala tatu ndani ya usiku. Kwanza, sala la Kompleta. Sasa sala hili inaitwa sala ya usiku na huimbwa kabla ya kulala. Masomo ndilo swala la pili na hekalu. Sasa hili linaitwa kawaida sala ya asubuhi. Wakati wa Triduum ya Pasaka, kila ofisi ya masomo na ofisi na sehemu tatu zinazoitwa nyakati za usiku. Usiku wa Tenebrae kwa kweli au vivuli una jumla ya usiku mmoja juu ya siku tatu za Triduum. Kupitia ibada na kuimba inaunda kutafakari juu ya dhabihu ya upendo ya Bwana Yesu. Lucernarium ambayo inafungua ibada ni aina ya zamani inayobariki kwa kuwashwa taa. Aina kama hiyo hutumiwa katika masinagogi na katika milo ya Sabato ya Kiyahudi. Lucernarium la usiku huu lina asili yake katika aina isiyokuwa ya kitawa au kikatoliki ya Vespa, na ni shukrani ya kusisimua kwa mwanga wa Kristo katika maisha yetu. Baraka hii ambayo huimbwa juu ya mishumaa ya Kristo imechukuliwa kutoka kwa Didache takriban kurasa 95 na Na inawekwa umuhimu wa Kristo katika sehemu nyingine za ibada wakati mishumaa ikiendelea kuwaka. Mishumaa kwenye tabernakulo wakati huu huzimwa. Katika mchakato wa ibada, mishumaa huzimwa na giza la taratibu la hekalu ndilo ambalo hupa Tenebrae tabia na tone lake maalum kama kukesha kwa usiku wa Jumamosi Kuu. Wakati wa mkesha ya Pasaka, mwanga mmoja huwashwa na mwanga huu huwasha kila kitu. Katika Tenebrae kuna giza na kimya kinachopendana mpaka mwisho. Wakati mishumaa ya Kristo pekee ndiyo inayosalia, kanisa linabaki kuwa kimya. Nyakati tatu za usiku wa Tenebrae zinafanisha kutafakari huku kumhusu Kristo. Kristo anaonekana kama yule anayeomboleza kuhusu Yerusalemu, kama vile tunavyoakisi maombolezo yake Yeremia. Pili, kuna kutimizwa kulikotarajiwa kwa mzaburi kama anavyofunza Mtakatifu Agostino, dhabihu ya kweli ya moyo uliovunjika na wenye toba katika Zaburi 51:17. Na tatu, kuhani mkuu wa kweli na wa milele kama inavyosisitizwa katika waraka kwa Waebrania. Taswira za Agano la Kale za masomo zinajibiwa na sehemu za hadithi za mateso katika responsoria. Agano la Kale hapa linapata maana yake katika dhabihu Pasaka ya Kristo. Vyanzo vya kale vinatumika kwa masomo na responsoria. Hii inafanywa ili historia ya sala ya kanisa iwe sala yetu na tuweze kunufaishwa kwa urithi wetu wa imani na maisha katika mapokeo ya mababu zetu kwa kanisa letu.